Ambacho mpaka ikafika ile siku Mwenyezi Mungu aliyoiandaa na bila kutarajia. Tumejiona tu kwamba tumejaa furaha kwa ndugu zetu miaka 9 kukaa nao mbali na sisi, na tumekuwa nao. Kwa vile kwa mazingira yalivyokuwepo haikuwezekana kuweza kuwapata wote kuweza kusalimiana nyinyi, lakini tukaona moja shika siku mimi ndauje pata kidogo kuliko kukosa kabisa kabisa. Kwa hivyo mimi kusimama yangu hapa sitochukua wakati, isipokuwa kwa wale ambao Sheikh Mselem hawamjui leo watamjua, ikande miongoni mwa ndugu zetu walikuwa kizuizini, kwa kumpata yeye kutoa kwa niaba ya wale wenzi wao. Kwa hiyo naomba utulivu kwa muda, si muda mrefu utakuwa Jaribu kutunieni Sheikh Mselem, karibu kwa busy mic na utoe salamu kwa Waislamu wanakusubiri. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha alkafirun. Wa ba'du, yaqulu Allahu azza wa jalla fi muhkami kitabihi al-aziz: innal muttaqina fi jannatin wa naharin fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir. Ndugu zangu katika imani, nimesimama hapa sikutoa mawaidha, lakini kama ambavyo ametutambulisha amiri wetu, kwa muda mrefu takriban ulikuwa unakaribia utimize miaka 9 hatukuwepo hapa kwetu. Tulikuwa hatujafa, hatujafika akhera, lakini na duniani hatukuwepo. Tulikuwa kwenye barzakhi ndogo. Sasa Allah kwa hisani zake na juhudi zenu na dua zenu na ule ushirikiano wetu wa kiimani uliokuwepo, Allah katufariji. Baadhi yetu tumeondokewa na ule mtihani, tuko nje, lakini wengine ndugu zetu wengi wako ndani jela. Waislamu wengi wako jela, wanaitwa magaidi, kama ambavyo na mimi pia nilikuwa ninaitwa gaidi. Nimesimama hapa nataka nifanye mambo mawili, au si niseme, nitasema maneno kidogo kwenye vitu viwili. Cha kwanza, nimesimama hapa kuwasalimia ndugu zangu wa Kiislamu baada ya kukosana au kutokuonana kwa muda mrefu. Nawasalimia, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na jambo la pili, mimi binafsi na kwa niaba ya wenzangu ambao tulikuwa gerezani, sisi tuliotoka na ambao hawajatoka, tunawashukuru ndugu zetu mliokuweko huku nje kwa sababu ya michango yenu ya hali na mali, vilio vyenu. Wengine walikuwa wanalia, wengine wanaomba dua kila siku. Wale wasimamaji wa usiku kila wakisimama wanatukumbuka kwa dua, na wengine wenye juhudi za kawaida za kijamii walikuwa wanafanya, wenye kuandika wameandika kwenye mitandao, watu wakasema sana. Na kuna msemaji mmoja katika viongozi mashuhuri wa Afrika alisema, hakuna sikio lisilosikia maneno ya wengi, hasa wanapoongea kwa sauti moja. Watu wengi wanazungumza hili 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 hili, basi sikio huwa linasikia maneno ya watu wengi wanaongea kwa sauti moja. Kwa ninawashukuru kwa sababu ya ule ushirikiano na umoja wetu, tuliongea kwa sauti moja kuhusu kadhia ambayo imetukumba hapa nchini kwetu. Allah awalipe kila la kheri na kila ihsani ambayo ameifanya. Siwezi kuorodhesha nikawataja ni nani na nani na nani kafanya ihsani, lakini wote kwa ujumla Waislamu mmefanya juhudi.
Huyu kafanya hili na huyu kafanya hili. Allah tunamuomba asipotezee juhudi tulizozifanya, aziweke kwenye uzito wa mizani ya mema yetu siku ya Kiyama. Nilisoma hapa aya niliposimama tu mbili za sura Al-Qamar, aya za mwisho. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal muttaqina fi jannatin wa naharin fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir. Wacha Mungu hakika wataishi katika mashamba makubwa, janna, peponi yani, mashamba ambayo yanapita mito chini yake, kwenye makazi ya uhakika mbele ya mfalme mwenye uwezo ambaye ndio yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Neno linalofuata, aya inayofuata baada ya hiyo ambayo ndiyo mwisho wa sura, aya inayofuata ya mwanzo wa sura inayofuata ndo akajielezea manil malikul muqtadiru arrahmanu allama alquran. Huko tena siendi, nilikuwa nataka nizungumze hizi aya mbili tu. Innal muttaqina fi jannatin wa naharin, hakika wacha Mungu wataishi kwenye mabustani makubwa ambayo yana mito. Ni tafsiri ya kumaanisha mabustani hayo ardhi yake ina rutuba, sio majangwa, ni mabustani ambayo vinavyopandwa humo vinamea. Fi maq'adi sidqin, kwenye makazi ya uhakika, inda maliki muqtadirin, mbele ya mfalme mwenye uwezo. Kwa sababu nimesema sitoi mawaidha na nimeisema hiyo aya, nilikuwa ninakusudia kitu kidogo. Hicho kitu kidogo ndo nataka nikizungumzie, sitoi ufafanuzi wa kina nikapoteza wakati wenu. Allah hapa amezungumzia suala la takwa, innal muttaqina, hakika ya wacha Mungu. Waislamu ni wengi, kwa idadi tuko wengi, lakini katika Waislamu wengi waumini ni wachache. Sio kila Muislamu ni muumini, lakini kila muumini ni Muislamu. Hiyo ni mantiki, lugha ya kimantiki. Sio kila Muislamu ni muumini, lakini kila muumini ni Muislamu. Nadhani mpaka hapo mtakuwa mmeshanifahamu nimekusudia nini. Lakini pia hapo kwenye imani kuna kitu cha ziada cha siri, nacho hakuna anayekijua isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, muumbaji. Takwa, imani na takwa ni vitu vyenye hadhi sawa. Kwa alivyosema innal muttaqina, hakika ya watu wenye takwa. Na takwa ndiyo leseni au tiketi ya kuingilia janna. Mtu ambaye hana takwa haendi peponi. Sasa mtu anayesoma Qur'ani kwa umakini katika sisi waumini anatakiwa akikuta vitu kama hivi aitume akili yake kuzingatia hapa, hivi mimi hapa nimo simo? Mimi hapa na suit au ni unsuit? Mtu kila mmoja anatakiwa ajikague. Uislamu hautoshi. Kuna Waislamu wengi wanakosea makosa ambayo yatawapeleka motoni, lakini hakuna mcha Mungu atakayeenda motoni. Nadhani mnanifahamu nikisema hivyo. Hakuna mtu mwenye takwa atakayeenda motoni. Lakini Waislamu wamezaliwa Waislamu, wamekulia kwenye mazingira ya Uislamu, wamelelewa katika Uislamu, lakini pia wataenda motoni watakapokosa hizi sharti. Imani yao inakuwa haba na hawana hicho kitu kinachoitwa takwa. Saidna Ali aliulizwa na watu walioishi zama zake, takwa ni kitu gani? Akaitafsiri takwa akasema, huwa alkhawfu min aljalili walamalu bitanzili waridha bilqalili walistidadu liyaumi rahili. Ili mimi nisifike kuwa mcha Mungu, niwe ni miongoni mwa wacha Mungu, Huu ucha Mungu ni nini? Waliouliza hivyo ni Waarabu, Kiarabu lugha yao, lakini kuna mambo mengine ya kiufundi ilikuwa wanahitaji wapate maelezo, elaboration. Kwa hiyo Waarabu wamemuuliza Mwarabu, nini takwa maana yake? Tunaposoma tukikuta hii takwa, takwa muttaqin inamaanishwa nini? Saidina Ali kajibu hivi, huwa hiyo takwa alkhawfu min aljalili, ni mtu Muislamu mu'min anayeishi hapa duniani ambaye hajafa bado, anaishi hali ya kuwa moyoni mwake ana hofu, ana woga wa kumwogopa Allah mtukufu. Anajua mimi ninaonekanwa, Mola wangu ananiona, hili linamridhisha, hili halimridhishi. Kwa hiyo yuko kwenye mazingira ya kujichunga, hafanyi kwa maksudi jambo ambalo anajua hili dhambi, na hawachi au hazembei jambo ambalo anajua hili ni thawabu. Hiyo thawabu ndo inayotafutwa. Ukizembea ukaliwacha jambo ambalo ni jema, analipenda Allah, la thawabu, kwa kulidharau tu, hicho peke yake ni kitendo cha dhambi. Kwa hiyo mtu mcha Mungu maisha yake anayoishi hapa duniani anaishi hali ya kuwa anamuogopa sana Mola wake. Hawezi kufanya jambo la kumuudhi Mola wake huku anajua. Kwa hiyo atakapoagizwa agizo anatekeleza, atakapokatazwa jambo huwa anajizuia, anaacha. Huyu ndo anayeogopa, anajikinga na ghadhabu za Mola wake. Takwa wengine wanasema ni wikaya, kinga. Kwa hiyo ni mtu mwenye kutahadhari asije akamuudhi Mola wake, anaishi kwa kumuogopa. Wengi sisi hatumuogopi Allah, Waislamu wa sasa. Kiidadi tuko wengi, lakini mambo tunayoyafanya Waislamu wa sasa hata hayafanani na Uislamu wenyewe. Kwa hiyo anayependa kuwa yupo kwenye ile orodha afanane na wale watu wanaosifiwa wacha Mungu, anatakiwa na yeye ajipambe na zile sifa za watu ambao wamesifikana na huo ucha Mungu. La kwanza ni kuwa na woga, kumwogopa Allah. Mtule Muislamu, Uislamu wake unamtuma adhulumu, lakini kwa sababu shaitani ni mwerevu wa kumpambia mtu ile dhulma anayoifanya Muislamu, katika akili yake shaitani humpambia akamwambia, wewe uko sawa, hujakosea. Kwa hiyo anaweza ikaingia kwenye madrasa ya mtu akamwambia, shekhe, tumekuja tusaidiane hii madrasa tufanye kwa ajili ya Allah, naomba basi hatimiliki. Mwenye madrasa anatoa hatimiliki ya madrasa, aliyeichukua hatimiliki anaenda kubadilisha jina. Kaja kwa huyu mtu kwa sura nzuri ya kuendeleza dini, lakini moyoni mwake anasema huyu bwana mnafiki, huyu bwana khurafi, huyu hivi, kwa hiyo tumnyang'anye hii madrasa tuiendeshe sisi. Kwa hiyo anatumia mlango wa hadaa na kusema uongo. Ye mwenyewe moyoni mwake anasema nina nia njema ya kufanya hivi, nataka kufanya kheri, niendeleze dini ya Allah, lakini anapitia mlango wa kudhulumu, kuhadaa. Ndo Uislamu wetu wa sasa. Kuna Waislamu wengine hasa huko nilikotokea huko ndo nimekuta mambo mengi kama haya. Wanawachukua mabinti watoto wari kwa baba zao. Kuna watu wana jamaati zao na makundi yao, wanawachukua mabinti kwa baba zao waliowazaa. Hawa mabinti wanaambia, nyinyi bwana Waislamu mtaenda motoni, we yule baba yako ni mshirikina, sio Muislamu. Sasa hafai hata kuwa walii wako yule, we njoo tukupe vitu. Kwa hiyo anaondoka kwa wazazi wake, anakwenda kwenye jamaati, kwenye kundi, anakuwa chini ya amiri wa hilo kundi. Kwa hiyo anapotaka kuolewa, amiri ndo anamtafutia huyu binti mchumba, na yeye ndo walii. Rohoni mwake anafanya hivyo lillahi, anapigania dini, lakini wanatengeneza maafa mengi. Kuna kitu kinaitwa kupiga baraa. Kwa hiyo mtoto anaambiwa wazazi wako si Waislamu wazuri, si watu wa sunna, kwa hiyo wapige baraa, yani awakimbie, awakatae.
Sasa vitu kama hivi Waislamu wengi wa sasa ndo tunaishi navyo. Sasa uoga wa kumwogopa Allah hapana, kwa sababu wewe unaiendea kheri, una nia nzuri ya dini, lakini mlango unaopita siwo. Wa kullu man akhtaa tariqa dhalla, kila anayekosea njia hupotea. Kwa hiyo jawabu ya Imam Ali la kwanza katika mambo yanayompamba mtu katika uchamungu, alkhawfu min aljalili, mtu anatakiwa aishi hali ya kuwa anamwogopa Allah. Na pili akasema walamalu bitanzili, mtu mcha Mungu mambo yake yote anayoyafanya hapa duniani yanatakiwa yawafikiane na Qur'ani iliyoteremshwa kama mwongozo wa Allah. Kilichoamrishwa kwenye Qur'ani wewe ndo utende, kilichokatazwa kwenye Qur'ani wewe uache, kilichohamasishwa kwenye Qur'ani uhamasike nacho, lililoonywa kwenye Qur'ani ukae nalo mbali. Alamalu bitanzili, Muislamu mumin anatakiwa matendo yake yote yawafikiane na mwongozo wa Qur'ani iliyoteremshwa, ndo mwongozo aliopewa mtume wetu. Hata Mama Aisha alipoulizwa tabia ya mtume kajibu, kana khuluquhu alquranu, tabia ya mtume ilikuwa ni Qur'ani. Nyie someni hiyo Qur'ani tu, hivyo ilivyo Qur'ani ndo alivyoishi huyu mtume wenu. Kawajibu kwa ufupi. Kwa hiyo hiyo ndo takwa. Lakini jawabu yake haijesha Imam Ali kasema waridha bilqalili, mtu mcha Mungu ndani ya tabia yake anatakiwa asiingize kwenye mapato yake, kwenye vitu anavyomiliki chumo la haramu. Na hilo sasa ni jambo adimu sana. Wapigaji wako wengi, kuanzia serikalini mpaka raia wa kawaida. Kila siku marais ni kutumbua, kutumbua, kutumbua tu. Aridha bilqalili, maana kuna kanuni ya kuchuma, kumiliki na kutumia rasilimali. Hasa wewe mumin uridhike baada ya kufanya juhudi, lile pato la halali ulilolipata ambalo analiridhia Allah, umelipata kwa njia anazoziridhia Allah, utosheke nalo, usiingize kwenye milki yako mambo ambayo yamepita taratibu sizo. Huku ndo kuridhika na kidogo. Hujaambiwa usifanye kazi, usifanye biashara, usiongeze mapato, hapana. Fanya hivyo kwa kupitia njia halali ambazo dini inaridhia, Allah kapenda. Utakachokipata kwa njia halali kikutoshe hicho hicho. Kama mianya, na ipo mianya mingi ambayo wewe unaweza ukaitumia kuongeza pato lako. Ukiitumia mianya mibaya unajiharibia, unakosa huo ucha Mungu. Kwa hiyo kwenye mapato, umiliki, matumizi pia kumewekewa utaratibu kwenye Qur'ani. Fata huo utaratibu, ridhika na kidogo cha halali. Juhudi ongeza, dua omba sana kwa Allah akuongezee, lakini uwe ni utaratibu wa halali wa kukupatia hicho ambacho utamiliki na uridhike nacho. Na la nne katika jawabu ya Saidina Ali akasema walistidadu liyaumi rahili, ucha Mungu ni mtu kukaa tayari tayari akajiandaa na siku ya kuondoka. Hakuna mtu kati yetu mwenye uhakika hata wa dakika 5 zijazo kwamba yeye ataishi. Kufa hakutaki sababu kubwa. Safari ya kutoka duniani ukenda akhera sio ngumu. Wakati wowote wewe unaweza ukaondoka kwa sababu yoyote ile anayotaka Allah. Muda wako ukiisha wewe unaondoka. Sasa usijipangie mambo ya miaka 50 100 ijayo kama kwamba utafika. Uwe na baina baina, naweza nikafika, naweza nisifike. Kwa hiyo wakati wowote wewe uwe ni mwenye kujiandaa na kifo. Kwa hiyo mambo manne hayo anapokuwa nayo mtu ndo anaitwa mcha Mungu. Alkhawfu min aljalili, kumwogopa Allah mtukufu. Walamalu bitanzili, afanye mambo yake kwa mujibu wa Qur'ani ilivyoelekeza. Waridha bilqalili, aridhike na mapato ya halali katika njia ambazo anatumia kupatia kitu, apite njia halali. Na la nne, alistidadu liyaumi rahili, ni mtu kukaa na maandalizi na siku ya kuondoka duniani, ajiandae na kifo wakati wowote, mahala popote kikimkuta, aondoke hali ya kuwa karidhiwa na Mola wake. Ndio maana nikazisoma hizo aya mbili. Sasa wanaoondoka na sifa hizi, hawa ndo wanaenda peponi. Wasiokuwa na sifa hizi wamekosea, hawaendi peponi. Kwa Kwa hiyo tujitahidi kujipamba na hizi sifa ili tuwe ni watu wema. Safari yetu kila mmoja ikifika wakati wake aondoke vizuri. Sina zaidi ya hayo, nimewasalimu na ninawashukuru sana, na tuendelee na moyo huu huu wa kuwa ndugu wenye mapenzi. Tuipende nchi yetu, tupende kuwa na amani katika jamii yetu, na katika maafa tuwe tunaangaliana, tunakumbukana. Hayo ni mambo ya wajibu, tumewajibishiwa kwenye dini na ni katika amali njema zitazoongeza uzito wa malipo kwenye mizani za mema yetu siku ya Kiyama. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa hivyo kidogo tutulie, tutatoa taarifa namna gani ya kuweza kumpa mikono kwa moja kwa moja na munyunua katibu hapa atoe maelezo kidogo ya kuwekea wazi namna gani kupeana mikono bila usumbufu, kwa urahisi kabisa. Kwa hivyo chukue nafasi hiyo kidogo, muda mfupi tutamaliza inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama alivyosema shekhe kwa kuwasalimia na kuwashukuru, lakini pia alivyosema amiri kuwa tunahitaji yeye katusalimia na katoa shukurani. Sisi wajibu wetu ni kumpongeza kwa ule mtihani ambao alikuwa nao baada ya kupasi kutoka kwake kule aliko kuweko. Kwa hiyo katika hili tutalazimika kumpa mkono, lakini pia tunampa mkono licha ya kuwa tunampongeza, pia tunampa pole kwa sababu amefikwa na mtihani. Hakuna mtihani ambao unaofurahisha. Mitihani mara nyingi huwa inahuzunisha na inaumiza. Kwa hiyo tutampa pole kwa kumpa mkono. Hili la kwanza. Lakini la pili na la mwisho, kama mnavyojua kwamba wao wenzetu walikuwa ndani kwa muda wote, kila mmoja alipotoka afya, kila mmoja afya yake anaijua yeye mwenyewe ilivyo. Wengine wameumizwa, wana hali ngumu za wanahitaji matibabu. Kwa hiyo katika haya yote haya, na ukizingatia wana safari pia, wamekuja hapa, tunazunguka misikiti ya hapa Unguja, lakini pia watu wa Pemba na wao pia wanahitaji waende wawaone. Kwa hiyo yote haya ukizingatia shekhe katoka jela, nauli ya kutoka hapa kwenda Pemba na kumrudisha na kufanya mizunguko, maana yake itakuwa ni juu yetu, yeye hana gharama hizo. Sasa ukijumlisha hayo yote, masuala ya matibabu na masuala ya matatizo yao mengine na hizo safari, tunawajibika kama Waislamu tuwatizame na tuwasaidie. Kwa hiyo katika hilo tutalazimika shekhe asimame hapa mbele yetu, upande wangu huu wa kushoto, wa kulia. Baada ya kusimama hapa, mutakuja mutampa mkono. Kwa safu ya kwanza mtasimama. Naam. Safu ya kwanza mtasimama, na baada ya kusimama mtakuja kwa kuanzia upande wa kulia, shekhe pale atasimama, wote mtakuja mtampa mkono, na mlango wetu wa kutokea utakuwa ni huu. Kwa hiyo wale ambao waliokuwa nje kwa upande huu na kwa upande huu, kwa waliokuwa upande huu wa kulia, basi mlango wenu wa kuingilia utakuwa huu huu kwa upande wangu wa kulia, na kwa wale waliokuwa upande wa kushoto, basi mlango wa kuingilia utakuwa ni ule. Tunaelewana vizuri eh? Huu tutauacha wazi kwa ajili ya kutokea, na huku pia tutauacha wazi. Tunaelewana vizuri eh? Lakini milango ya kuingilia itakuwa ni ile miwili ya nyuma. Tunaelewana vizuri? Ili tusilete msongamano, twende kwa utaratibu. Safu ya kwanza watasimama, watampa mkono shekhe, alafu mkiona inakaribia kuisha safu ya kwanza, wa safu ya pili watafuata, safu ya tatu watafuata, mpaka tutamalizika. Lakini kapu letu tumeliweka hapa, wewe hesabu, angalia kiasi gani unaweza ukachangia katika hili, utaweka mchango wako pale kwenye kikapu, kisha utaenda zako. Tunaelewana vizuri eh? Baada ya hapo kitakachofuata ni dua kwa shekhe, kwa sababu mwenzetu huyo alikuwa ndani muda mrefu, hajaona haramu.
Maana huku nje haramu nyingi. Au nyinyi mnasemaje? Haramu ni nyingi tunazoziangalia. Kwa hiyo mwenzetu kwa takriban miaka 9 yuko ndani. Zile haramu ambazo tulizokuwa tunaziona sisi huku nje, yeye mwenzetu saa 9 tayari ashaingizwa ndani, kishakomewa na kufuli. Hazioni zile haramu. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo tunaamini kwa dua zake matatizo mengi kwetu sisi yanaweza yakatatulika. Tunaamini hivyo. Kwa inshallah baada ya hapo niseme kwamba kwa wakati huu tunaomba safu ya mbele tusimame. Safu ya mbele tusimame. Naam. Baba mwenye fulana anza kuja. Wewe kile ulichokuwa nacho kiweke kabisa, kiandae kabisa, twendeni. Kiandae kabisa, kisha utaweka kwenye kikapu hapo. Pe mkono shekhe, baada ya kumalizika kumpa mkono utaweka kile mchango wako, kisha tutaenda nje. Twendeni. Ukiona safu ya kwanza inamalizika, naomba safu ya pili, twendeni. Haraka haraka, twendeni hivyo. Safu ya pili inamalizika hiyo. Ya kwanza inamalizika, tusimameni safu ya pili. Tusimameni safu ya pili. Naam. Kama kuna watu wanaleta maombi ya kusema wanataka apige picha, tunasema hilo litakuwa mwisho. Mwisho kabisa, tena baada ya dua kabisa. Uko peke yako wewe unaweza ukamwambia shekhe nahitaji picha ya kumbukumbu, lakini kwa sasa hivi wakati huu tunapeana mkono, tutatusamehe kidogo kupiga picha inshallah. Naam. Waliokuwa nje ingieni ndani kwa kupitia milango ambayo nimeielekeza. Waliokuwa nje ingieni ndani kwa kupitia ile milango ambayo nimeielekeza. Naam. Mashallah. Inshallah khair. Inshallah khair. Na taarifa hizi au maelezo ambayo Sheikh ameyatoa na salamu ambazo anatoa katika kila msikiti na shukurani utazipata katika chaneli yetu ya J Online TV ZNZ. J Online TV ZNZ. Ukisearch, ukienda kwenye YouTube andika neno hilo J Online TV ZNZ. Kwa hiyo utatukuta live katika channel hiyo J Online TV ZNZ. Salamu za mashekhe na shukurani. Narejea tena kwa wale ambao wanataka kupiga picha, tatusamehe kidogo kwa wakati huu. Baada ya kumalizika wewe tutakuruhusu piga picha utakazo na shekhe. Baada ya dua tutakuruhusu picha ya kumbukumbu baadaye. Naam. Tusisahau michango, sadaka zenu, kuweka kile ambacho mtu alichojaliwa, hata kama ni shilingi 100 ni chingi hicho. Wewe ukitoa 100, yuko mwingine atakayetoa 200, itakuwa 300. Kwa hiyo tujitahidini inshallah. Naam. Inshallah. Aya. Tusubiri basi shekhe unayetaka kupiga picha, tusubiri afanye.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Rabbana alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subula salam wa najina min adh-dhulumati ila nur birahmatika ya azizun ya ghafur. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka samiu du'a. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.